Za mtu kana kwamba anabakwa.
Wewe. Kia tu kelele, siendi siendi nini, mbo wendi wapi?
Kama vile wanamchekecha fulani hivi.
Wanamgombania fulani.
Wanamgombania fulani.
Wakupiga wapi na wapi?
Tuonyeshe majirani.
Huyu ndio aliyekuwepo jana, ndio alimtia fimbo huyo dada mpaka kajuta.
Hataki ndo kuchukua kukata majani kumchapa kama mtoto, labda akaogopa, lakini katika kumchapa zile fimbo miguuni, maana kwa anaongea mimi mwenyewe ndo rudi nyuma.
Mamake mwenyewe alikuwa anasema maneno kuumiza. Tamnezia na mkauliza pale na nipata na sikurudi tena.
Okay.
That's a royal family.
Ni kweli.
Alipwi nguo.
Wanamvalisha tu nguo, wanafanya tu kitu gani, lakini they don't treat the person in a right way.
Ache mbaya.
Mimi ninavyoona ni yeye kutulia na kueleza ukweli.
E bwana, msanii Baraka The Prince ambaye anajulikana vyema katika mahadhi ya Bongo Flava hasa R&B na Sweet Reggae sometimes, ameandika ama amefunguka mambo mazito kuhusu familia ya Diamond Platnumz ikimhusisha Diamond mwenyewe pamoja na mama yake. Amesema wamefanya ni ushetani mkubwa sana na wamefanya ukatili ambao hauwezi kuvumilika kwa binti mmoja ambaye imedhanika ama imejulikana kwamba ni raia wa Kongo, alikuwa akifanya kazi hapo, na ameweka ushahidi mwingi kabisa unaodhihirisha familia hiyo kumfanyia vitendo vya ajabu binti huyo. Baraka the Prince ambaye muda mwingi alikuwa upande wa Diamond Platnumz akimsifia, lakini sasa amekuja na waraka mzito ambao of course ni mambo mazito mazito. Ndugu mpenzi mtazamaji, naomba tu niombe radhi kwa baadhi ya video ama baadhi ya picha utakazoziona hapo mbeleni. Tutangulize kuomba radhi kwa sababu ni mambo mazito ambayo wakati mwingine hayawezi yakazungumzika. Nikusihi tu ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nami nakuletea kila kinagaubaga ambacho Baraka the Prince ameamua kuiweka wazi ama kuyaanika machafu yote ambayo yamefanywa na mama Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Na kama bado hujawa mwanafamilia wa YouTube channel yetu, basi bonyeza alama kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha alama ya kengele itakayokujia. Nami leo nakuletea kinagaubaga wa uchafu na ushetani ambao wanaufanya familia ya Diamond Platnumz. Nikusihi tu endelea kushare kwa ndugu jamaa na rafiki. Baraka the Prince hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye alikuwa kimya kidogo, lakini katoa wimbo wake ambao unafanya vizuri kimahadhi, lakini kitu ambacho wamewashangaza wengi, masaa machache leo hii katoa mambo ama kaanika siri nzito kuhusu familia ya Diamond Platnumz. Nikinukuu alichoandika hapa, anasema: Aisee, Watanzania ndugu zangu, tuweke pembeni leo ushabiki maandazi na tutumie hekima na ubinadamu na busara ya huyu mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz. Ni mama wa ajabu sijawahi kuona duniani. Nakuja na story soon. Kwa nini nimeandika hivi ndugu zangu? Hawa WCB ni mawakala wa shetani, trust me guys. Kuna siku mtakuja kuniambia, na kama hatutokuja kumkemea huyu superstar Mavi Diamond Platnumz na mkaendelea kumbembeleza kama yai la mwisho ndani, atakuja kusababisha machafuko makubwa sana katika taifa hili. Rudi shule mdogo wangu Diamond Platnumz, maana shule itakusaidia chali yangu. Fuck out Satan systems. Sorry kwa yeyote ambaye ni sindano, hii sindano itamuingia asubuhi na baridi la daa, maana nao sio joto tena. Wanangu, yanachosha, hashtag yanachosha sana, matendo ya ajabu ajabu. Hii ni post ambayo aliweka mapema asubuhi Diamond Platnumz akiwa ameweka bendera ya Tanzania lakini na bendera ya Kongo. Mara baada ya lisali moja baadaye akaja akaweka posti nyingine tena muda mfupi tu baada ya posti hiyo akaweka posti ambayo inaonyesha mahojiano yaliyofanyika na kituo kimoja cha DSTV hapa katika kipindi fulani ambacho kinaonyesha huyo binti tayari ameshaojiwa na ameeleza mambo mengi sana ya ajabu, huku nikimnukuu hapa akisema, hii siyo haki wallahi, sijawahi kuona kuwa na history ya Kutaka kiki, nyie matahila mnaotetea matahila wa hawa matahila wenzenu. Haya mashabiki wa Kongo, njooni muone msanii wenu pendwa Afrika Mashariki na kati ya wasanii ambao mnaamini wanaamini katika Allah. Yeye na familia yake walichomfanyia mtoto huyu kutoka Kongo, amini ninachosema, huyu mama Dangote sidhani kama ni mama bora. Sina hakika na hilo ndugu zangu. Hii ni post nyingine ambayo pia imezua taharuki, bado akisisitiza Baraka the Prince kwamba familia ya Diamond Platnumz ni familia ambayo ni ya kishetani na ukatili wa hali ya juu. Kiuhalisia kwenye hiyo video ambayo ameiweka inamwonyesha binti mmoja ambaye analalamika kafanyiwa vitendo vya kikatili. Anaonyesha maeneo aliyoumizwa, maeneo ya mapajani, lakini huku mashuhuda wengine wakisema walisikia sauti mtoto akilalamika kutoka huko ndani ikisemekana anabakwa na anafanyiwa vitu vya ajabu zaidi. Sasa Baraka the Prince ameamua kufunguka wazi kwamba hii kitendo alichokifanya, of course ni binti, ukiangalia kwenye picha inayoonekana hapo inahuzunisha, inahuzunisha sana. Tumeshindwa kuweka picha hapa wazi kutokana na maadili ya Kitanzania, lakini ukiangalia ni picha na video ambazo zinamuonyesha huyo binti akilalamika na akilia kwa uchungu sana. Baraka the Prince hakuishia hapo tena, akaja akaweka posti nyingine pia ikimuonyesha huyo binti akihojiwa. Ni binti of course anaelia kabisa kwa uchungu, analia sana. Na hapa ameandika hivi, na nukuu tena: hili swala kwa mtu mwenye uelewa mfupi utalichukulia poa, ila sio la kawaida kihivyo. Nakumbuka kuna history ya Babu Seya na familia yake, waliwekwa almost miaka 15 ndani kwa ajili ya kesi kama kumradhi, kwa ajili ya kesi kama hii. Sasa je, mnadhani wa Kongo itakuwaje na watalichukuliaje? Naomba vyombo husika vinavyosimamia haki, sheria na usalama wa umma walitazame kwa mtazamo mkubwa na wa mbele. Haki hii sio sana ndugu zangu. Ina maana hii inaonyesha kwamba ni binti ambaye analalamika amefanyiwa vitendo vya ajabu vya kuingiliwa, kuteswa na kuumizwa sana. Sasa Baraka the Prince ameamua kuandika waraka huo mrefu zaidi, lakini bado akarudi kuomba tena msaada kwa ndugu zake kutoka huko kutoka Mwanza, akijulisha kwamba tayari ile vita aliyokuwa ametumwa kwenda kuipambana, sasa vita hiyo imekuwa ngumu zaidi. Anaomba msaada kutokana na ukweli kwamba haki ambayo imefanyika ama vitendo vilivyofanyika na familia ya Diamond Platnumz havitakiwi kuvumiliwa kirahisi. Ndugu mpenzi mtazamaji, narudia tena, tumeshindwa kuweka video hizo hapa kwa sababu zinatisha na zinaumiza. Of course ni binti ambaye analia kwa uchungu kabisa, kwa maumivu makali, ikionyesha ni kwa namna gani amefanyiwa vitendo vya kikatili kupita kawaida. Ni vitendo vya kikatili mno. Baraka the Prince ameamua kuanika mahojiano ya binti huyo ambaye kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa ni namna gani kaumizwa. Kiuhalisia kama ni vitendo, amejaribu kugusia kwamba Babu Seya pamoja na familia yake waliwahi kuwekwa ndani kwa kosa kama hili, kwa kesi kama hii. Na ukiangalia of course, ina maana kesi ambayo iliyoweka ndani Babu Seya pamoja na familia yake ilikuwa ni kesi ya ulawiti. Kwa tuende mbele turudi nyuma moja kwa moja, kitu ambacho kinazungumziwa hapa, ina maana huyu mtoto amelawitiwa na familia ya Diamond Platnumz kwa mujibu wa maelezo ya Baraka the Prince. Kwa sababu Hatua TV tuko hapa nasi tutakuletea kinagaubaga cha kila hatua ya kitu ambacho amefanyiwa binti huyo. Of course ni mambo ya kutisha, ya kutisha mno, inasikitisha na inaumiza sana kwa kila ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Of course kumfanyia binti tukio kama hili, damn, ni jambo la kusikitisha sana. Kama nasijarudia tena ndugu zangu wa Tanzania, kwa mambo kama haya, kama ni ya kweli kama alivyozungumza Baraka the Prince na uthibitisho wa hizo video, aisee, sijui tunaenda wapi ndugu zangu wa Tanzania. Lakini nini maoni yako wewe kama Mtanzania na mwanafamilia wa Hatua TV? Acha maoni yako hapo, nasi tunakuja kusoma sambamba maoni yako Moja kwa moja. Lakini nakuletea pia muda si mrefu part 2 ya maelezo ya Baraka the Prince akiendelea kuweka wazi uchafu wa Mama Dangote pamoja na familia nzima, inakujia hapa hapa. Cha msingi tu ni kusubscribe kwenye YouTube channel yako hapo na kubonyeza alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele ni alama muhimu sana, maana ndiyo itakayokufanya upate hii video ya part 2 ambayo nitakuletea. Utashangaa maajabu zaidi ambayo Baraka the Prince kayaweka wazi ndani ya familia ya Diamond Platnumz. Kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na marafiki. Mpaka muda mchache ujao ambao nitakuletea video mwendelezo wa hili tukio, nikutakie ufuatiliaji mwema, lakini soon nakuletea mwendelezo wa tukio hili.